Hizi annual monthly contribution za 1,000 moja, unaweza ukaona kwamba ni hela ndogo sana, lakini mwanachama anaweza kauliza why. Akishauliza jibu kwa nini nitoe hii 1,000 kila mwezi katika maisha yangu yote kama shabiki wa club, then umefeli big time.
Yanga ni moja ya klabu ambayo imepanga kuweza kuhakikisha kwamba inaingia kwenye mfumo mpya, kwa maana ya mfumo wa uwekezaji, kutoka katika mfumo wa wanachama na kuingia katika mfumo wa uwekezaji, na ni jambo ambalo kidogo ni la kimchakato hivi, si jambo la kuamka tu kesho na kuanza kulifanya. Kwa ni jambo la kimchakato kidogo ambalo linahitaji baadhi ya mambo kuweza kukamilishwa ili kuanza sasa rasmi kwa mchakato huo. Na siku chache hivi zilizopita tulikufahamisha ama nilikufahamisha kuhusiana na taarifa za GSM pamoja na Yanga, ambako kupitia Hersi Saidi aliweka wazi kwamba kuna baadhi ya wataalamu kutokea nchini Hispania pia ambao wanafanya nao mazungumzo kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuja kuasisti kuhakikisha kwamba mfumo huo, kuhakikisha kwamba mchakato huo unaanza na klabu ya soka ya Yanga inabadilika kutoka kwenye mfumo wa wanachama na kuingia katika mfumo wa uwekezaji. Sasa Dr. Jonas Tiboroha ni mmoja ya watu ambao waliwahi kuweza kugombea nafasi ya wenyekiti kwenye klabu ya soka ya Yanga, lakini hakufanikiwa kuweza kupata, lakini pia ni moja ya watu ambao wameshawahi kuwa na nafasi nzuri pale klabuni Yanga na bado yupo Yanga mpaka hivi sasa. Ana mtazamo upi na ana kipi cha kuweza kuambia wanachama na mashabiki wa Yanga juu ya mchakato huu na mfumo mzima, namna ambavyo yeye anautazama na vipi anafikiri kipi kinatakiwa kuweza kufanyika kuelekea katika mfumo huo ama katika mchakato huo wa uwekezaji. Hapa ni mazungumzo ambayo alifanya kwenye kipindi moja kwa moja cha television kupitia ITV.
Actually, Juma ameestablish swali moja la msingi sana, watu wanakujaje? Unaposema watu wanakujaje, Juma anaongelea kitu tunachokiita mchakato.
Sawa sawa.
Na mchakato ndio ambao unaleta matatizo makubwa, kwa sababu michakato mingi mimi naamini huwa inakuwa ni half cooked, alafu inataka ilete results. Sisi wenyewe tulisha kujaribu kufanya vitu, lakini mwishowe tuliamua sasa baada ya kuona tunafeli, tukaamua tujaribu kufanya kama kamini study. Unajua watu wengine tumefundishwa kufanya vitu vya namna hiyo. Tukafanya kamini study, na mara nyingi wote lazima ufanye analysis, uangalie, ujue tatizo hapa na lisolve namna gani. Jaribu kuangalia siasa inayoendelea katika mpira, uielewe. Ukishaelewa political environment ya football katika nchi, unaweza ukajua political uta intervene vitu namna gani ili uweze kupata solution itakao kwenda kisiasa. Kwa sababu kama ulivyosema mwenyewe hapo, watu tayari wanaleta resistance. Hiyo ni nini? Hizo tunaziita micropolitics ndani ya nini? Ya club.
Ndani ya club.
Siasa ndogo ndogo zipo, mtu mmoja ukifanya kitu huyu atapata sifa, atafanya nini? Kwa hiyo lazima ufanye hicho kitu. Kitu cha pili, jaribu kuanalyze hali ya uchumi wa klabu inakwendaje uchumi. Kama alivyosema Bwana Juma hapa, dunia ya leo inahitaji investment kubwa sana kwenye mpira, na wala huhitaji kuwa genius kuona hiki kitu kwamba kinahitaji fedha. You have salaries to pay every month ili mchezaji wako aweze kucheza mpira na kuletea matokeo uwanjani. Hiyo salary unaipata wapi? Lakini kama nilivyokuambia, utafanya analysis tena nyingine, huu ni uchumi, unaipata vipi hiyo fedha? Solution ambayo imekuwa ni rahisi sana kwa vilabu vingi vya Tanzania, ambayo pia hii solution kwa dunia sasa hivi haina maana. Wanachama, hizi annual monthly contribution za 1,000 moja, unaweza ukaona kwamba ni hela ndogo sana, lakini mwanachama anaweza kauliza why. Akishauliza jibu kwa nini nitoe hii 1,000 kila mwezi Katika maisha yangu yote kama shabiki wa club, then umefeli big time. Si unaelewa? Na hiki ndicho kinachokuja, vilabu vya wanachama sasa hivi sio popular tena kwa kutokea kwenye monthly nini, contribution fees.
Sasa. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukishafanya analysis ya namna hiyo, definitely inabidi ubadilike uende kwenye plan B. Kwa hiyo kama nataka kupata hela kwa mwanachama, lazima iwe ni kupata hela kwake ambayo anajua kesho inaweza ikamrudia hiyo hela kwa namna moja au nyingine.
Sasa kwa sababu yeye ni afadhali atoe hela aende akaangalie mpira, anunue jezi kabisa.
Exactly. Akaangalia mpira, anunue jezi kwake yeye is something kuliko nitoe 1000, I don't even know inavyotumika namna gani.
Hiyo yeah. Inaenda tu.
Na hili imekuwa ni tatizo kubwa.
Sasa.
Hiyo ni economic analysis.
Mhm.
Then social analysis. Hivi klabu wanachama wenyewe wanahusiana vipi na uongozi?
Mhm.
Unanisikia?
Sawa sawa.
Hii klabu inahusiana vipi na viongozi? Ukishajua kwamba labda mahusiano ya klabu na uongozi yana distance, lazima utafute strategy labda namna ya ku close gap ili hawa watu waweze kuona ile ownership kwenye klabu yao, lakini wa create kitu tunakiita membership loyalty.
Mm.
Na nikakwambia kabisa kwamba wanachama walio wengi kwenye vilabu vya Tanzania loyalty yao ipo siku ya dabi. Ukimaliza dabi hawana loyalty kabisa kwenye timu. Au Juma anasema uongo?
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu wangekuwa na loyalty kwenye klabu yao, ungeona game zote wanajaza uwanja, si ndio manake?
Ndio.
Lakini hawafanyi.
Mechi inayofuata tunakuta.
Mechi inayofuata tu kuna watu kiwanjani.
Kuna watu
Then wanasahau kwamba klabu yao inahitaji hizi fedha kwa ajili ya development. Kwa hiyo ukishaona vitu vya namna hii, kama ninavyokuambia, unajaribu kuangalia nini strategy namna gani naiweka hapo.
Hebu tuende
Analysis ya nne, acha nikupe hizi analysis kwanza Koloa, ili uanze kuniuliza maswali yako.
Mhm.
Analysis ya nne, tunatumia vipi teknolojia
Mhm.
katika michezo sasa hivi? Labda nikikuuliza hata wewe mwenyewe swali, teknolojia inatumikaje katika michezo Tanzania ili iweze kuleta tija? Wewe mwenyewe unajua, umesha kusikia TFF wanaongea kuhusu mambo ya kuwa na tiketi za electronics.
yes, electronic.
Electronic, yeah.
Mimi nifikiri hii ilikuwa ni initiative inatakiwa ifanywe na vilabu.
Sababu wao ndio wanaopata hiyo.
Wao ndio wanaotaka hizo hela, au sio?
Yeah, wao ndio wanaotaka hizo pesa.
Wao ndio wanataka hizo pesa. Lakini leo hii TFF wanaanzisha na bado vilabu vinafanya nini?
Sasa vinapinga.
Vinagoma.
Vinapinga.
Sasa haya hizi ndo unatakiwa uzijue kuanzia nilikuanzia mimi na kuja political, social, economic, humo ndani kwa kuna politics nyingine ambazo hazieleweki.
Mm.
Ya mwisho ambayo ni muhimu kabisa, na hii nataka ni cement.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni tatizo kubwa kwa vilabu vya wanachama, hususan vilabu maarufu katika nchi hii, legal aspect katika kuleta masuala ya kisheria
Eh. Masuala ya kisheria sasa.
Masuala ya kisheria.
katika kuleta mabadiliko.
Mabadiliko, yeah.
Masuala ya kisheria katika kuleta mabadiliko, Koloa, yanaanzia kwenye katiba.
Ndio.
Katiba zinasemaje kuhusu hii kitu? Bahati nzuri sasa, kama unavyoniuliza kuhusu Young Africans, Young Africans tuna bahati kwamba katiba yenyewe inaruhusu uwekezaji. Katiba mwaka 2010 ambayo nadhani ilikuwa president wakati mwenyekiti wa Madega.
Mm.
Madega.
Madega.
Ilibadilishwa katiba na ikapitishwa 4951. Kama unasikia inaongelewa mpaka hata baraza la michezo na nini.
Mm.
Yeah.
Actually that is something which was agreed upon 2010 na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo klabu ya Young Africans ya miaka 10 ina legal document inayoruhusu investment katika club, lakini bado investment haijawezekana.
Utekelezaji umekuwa ni
Kwa hiyo kama nilivyosema kuanzia mwanzo, nafikiri haya ni masuala ya mchakato zaidi unaotakiwa ili tuweze kuona mambo yanakuja. Hayo mambo matano yakiweza kufanyika vizuri, mimi na uhakika kabisa uwekezaji kwenye vilabu hivi utawezekana.
utawezekana.
Hata Njombe mji kutokana na status yao wenyewe wanavyojiona, wanaweza wakajua tufanyeje ili tuweze kuleta mabadiliko kwenye timu yetu.
Kabisa.
Haya, huyu ni Dr. Jonas Tiboroha. Nadhani umeweza kusikia yale ambayo ameweza kuyazungumza, na hayo yote ni kuhusiana na mchakato mzima wa Yanga kutoka kwenye mfumo uliopo hivi sasa na kuelekea katika mfumo mwingine. Amezungumza masuala mengi, masuala ya kiuchumi humo ndani ameyasikia, ameyazungumzia, lakini pia amezungumzia masuala ya mahusiano kwa maana ya klabu pamoja na wanachama na uongozi, lakini pia amezungumza kuhusiana na masuala ya michango. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuzungumziwa humo ndani na mwenyewe amesikika Naamini kabisa kwamba kama hivyo vyote ambavyo vimezungumzwa vitafanyika, basi Yanga watakuwa katika wakati mzuri sasa wa kuweza kuelekea rasmi katika mfumo huo ama kuanza kuingia katika mfumo wa uwekezaji. Kama ambavyo umesikia ameeleza pia kuhusiana na masuala ya katiba ambayo inaeleza hivyo, ama katiba ya Yanga ya mwaka 2010 ambayo ilifanyiwa marekebisho, inatoa nafasi kwa timu kuweza kumpokea mtu ambaye anaweza kuja kuwekeza kwa maana ya mwekezaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo Yanga lilisharuhusiwa siku nyingi kama ambavyo nimekuambia. Kwa hiyo ni swala tu la mchakato kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo watafanikisha ama watafanikiwa kuhusiana na hilo. Na pia tuna kumbukumbu nzuri, alikuja hapa nchini mtaalamu mwingine kutokea nchini Ureno ambaye alifahamika kwa jina la Domingo Pinto, ambaye alitajwa kwamba ni mmoja wa wale ambao atakuja kuweza kuhakikisha kwamba mchakato huo unakwenda vizuri. Lakini taarifa ambazo zilieleza ni kwamba Yanga waliamua kuweza kuachana naye kutokana na mambo ambayo waliweza kutazama na kuona kwamba pengine ingekuwa ni ngumu. Na taarifa ambazo zimekuwa zikieleza ni kwamba hivi sasa kuna wataalamu kutokea nchini Uhispania ambako huko ndio wanatazamia na wanaamini kwamba huenda wakafanikiwa ama wanaweza kaja kuweza kuleta msaada kwenye mchakato huo na klabu ikaingia rasmi kwenye mfumo wa uwekezaji. Kikubwa ni kuwa na subira ama tusubirie kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda, lakini kwa hili na imani kubwa kabisa kwamba Yanga wataenda kufanikiwa ama wanaelekea kwenye mafanikio, kwa sababu ni kitu ambacho kimeanza kuzungumziwa kwa muda, lakini pia ni miongoni mwa ahadi ambazo alizitoa mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla kwamba baada ya yeye kuweza kuingia madarakani, basi jambo mojawapo ambalo atalifanya ni kuhakikisha kwamba klabu hiyo inahama kwenye mfumo iliyopo hivi sasa na kuingia katika mfumo wa uwekezaji. Yache maoni yako hapo chini, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Asante na heshima kubwa sana kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe taarifa hizi, maanake ni kwamba zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo unakwepo. Ila kama bado hujafanya hivyo, nikukumbushe uweze kufanya hivyo ili uweze kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Nikutakia wakati